Kwanza, ili kusudi tukapate kujua ya kwamba kila tunapoomba basi ni mpaka Mungu afanye nini? Atege sikio lake. Huyu ni Daudi anaongea maneno haya katika Zaburi 88 mstari wake ni wa pili. Yaani maombi tusipoyapangilia katika njia iliyo mwafaka, tutabakia tukiomba na tutakufa ikiwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe Mungu alikuwa hasikii maombi yetu. Ilikuwa tunaomba kwa sababu tunaambiwa tuombe. Ilikuwa tunaomba kwa sababu unamsikia mwenzako anaomba. Ushawaienda mahali ukasikia mwenzako wengine wanaomba na wewe ukaingia kuomba pasipo kujua nini chaombewa? Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza swali, ushawaienda mahali ukakuta watu wanaomba, wewe ukaingilia kuomba pasipo kujua nini chaombewa? Ukaja ukashtukizia baadaye watu wanakemea na wewe unasema barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya ni maneno ambayo yako, ni maneno ambayo yako yanatokea kwa sababu wewe unajiongoza mwenyewe. Ukikuta watu wanaomba, wewe pia unaingilia pasipo kutafuta mahali kwanza uingie katika njia nzuri, ili kusudi usiingie katika mtatizo ambao uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Natumai umefika. Soma.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 88 mstari wa pili. Nasema, maombi yangu yafike mbele zako.
Maombi yangu yafike mbele zako.
Utegee ukelele wangu sikio lako.
Utegee ukelele wangu sikio lako. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni Daudi anamwambia Mungu, maombi yangu yafike mbele zako.
Amina.
Ndio anaanza kuomba, maombi yangu yafike mbele zako. Utegee kelele zangu sikio la. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini anaanza kwa kuomba, kwa kumwambia Mungu kwamba maombi yake yafike mbele za nani? Za Mungu. Kisha huyo Mungu atege sikio hizi kelele Daudi anazozipiga mbele ya Mungu. Lakini leo sisi tunapoingia kuomba, huwaga hatumchukulii Mungu kama mtu wa karibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe jinsi tunavyojifikiria, kisha galaubagala. Kisha tukitoka hapo tunasema Mungu hajibu. Mimi wacheni niwaambie kitu.